Na mpenzi mtazamaji wa Nyanga Sport TV, mchezo kati ya KVZ dhidi ya klabu ya Malindi umemalizika katika dimba la Maue, ambapo mchezo huo ulichezwa majira ya saa 8 za mchana, ambapo klabu ya KVZ imeweza kuondoka na ushindi mwembamba wa bao 1-0, hivyo kuelekea katika mfululizo wa mechi tatu kuweza kupata alama tatu na hivyo kufikisha alama 41 kukaribia kabisa kuweza kujinusuru na kushuka daraja. Nipo na nahodha wa timu hiyo ya KVZ ambaye atauzungumzia mchezo kiujumla, maana mchezo ulikuwa ni mchezo wa kukata na shoka kweli kweli, ulikuwa ni mchezo wenye presha kubwa kwa timu zote mbili, lakini mwisho wa siku dakika 90 zimekamilika na klabu ya KVZ kuweza kuondoka na ushindi. Nahodha, mambo vipi?
Mambo fresh tu.
Tumeona mchezo umemalizika, hali ya mchezo kiujumla unaonaje?
Mchezo ulikuwa ni mzuri kiujumla, sababu mechi sasa hivi ni ngumu hizi, kila mtu yupo katika hatua mbaya, zidi kama sisi na Malindi hapa ambao tumekutana leo katika mchezo huu. Lakini all in all kila mtu anataka kujinusuru sasa hivi na kushuka daraja, unajua sababu timu zetu sisi ni kubwa hizi tayari, KVZ ni timu kubwa, Malindi ni timu kubwa. Kwa hiyo kila mtu sasa anapambana ili timu aibakishe daraja ile.
Tumeona kwamba kadri ya mchezo ulivyokuwa ukiendelea pressure ilikuwa inazidi kwa timu zote mbili, kwa wachezaji wote wa timu zote mbili, kufikia hadi wakati mwingine muamuzi kuweza kuamua ngumi. Labda hii inasababishwa na nini kuelekea michezo ya mwisho mwisho ya kufungia msimu huu?
Mimi nafikiri mpira ni vita, lakini vita vyenyewe ni vya kisheria, alafu pia hamna silaha, sio? Lakini sometime nguvu inatumika, sometime agility kubwa inatumika, mazoezi tough ndo kama hivyo. Sometime one mechi kama mwepesi hivi mechi ushindi ujue hizi. Alafu sasa kama nilivyokuambia juzi ujue, sasa tupo kwenye finali sisi. Sasa hivi kila mechi finali. Tumeanza na Boys, tumekuja na mechi na Chipukizi, sasa nikakwambia na mechi ya Malindi pia tutaipata. Na tumepata mechi kweli kama ulivyoona ndo kama hivi.
Nikushukuru sana.
Asante.
Naam, huyo alikuwa ni nahodha wa klabu ya KVZ ambaye alikuwa anauzungumzia mchezo kiujumla na harakati za hapa na pale. Presha kwa wachezaji wa timu zote mbili kuelekea msimu kumalizika imekuwa kubwa katika michezo hii ya mwishoni. Lakini pia nimepata fursa ya kuzungumza na mmoja miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Malindi FC. Naam, mambo vipi?
Poa.
Tumeona mchezo umemalizika na mmeweza kupokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa KVZ. Labda kipi kimechangia kuweza kupoteza mchezo wa leo?
Cha mwanzo kilichochangia kupoteza mchezo wa leo ni marefa. Marefa anatunyonya sana. Na hata uwanjani tafrani mara ngumi mara hichi kwa sababu yote ya marefa.
Labda una kipi cha kuzungumzia kwa ZFF juu ya marefari?
Mimi ninachozungumza kwamba marefa achezeshe haki. Basi ndio ninachotaka mimi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa Malindi FC ambaye alikuwa anauzungumzia mchezo kiujumla katika dimba la Maue kwa siku ya leo, ambapo mchezo huo umemalizika kwa KVZ kuondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Malindi. Nikwambie sina la ziada katika uwanja huu wa Maue. Mimi ni Saka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair. Asante kwa kuwa nasi.